Timu zilizoingia kwenye hatua ya makundi ikiwemo na Yanga yenyewe ambayo ni mwakilishi kutoka Tanzania. Kuna Mazembe, kuna USM Alger, kuna Pyramid FC, kuna Asokara, kuna Marumo Gallants, AS Lille Bamako, Al Akhdar, Future FC, Saint Eloi Lupopo, Diablos Noah na ASEC Mimosas. Hizi ndio timu ambazo zimeingia katika hatua ya group stage ya kombe la shirikisho. Ukiangalia ni timu, sio timu za kitoto, ni timu kongwe kwanza, alafu sio timu ndogo. Na unapofika hatua kama hii ambayo kuingia group stage au kuingia hatua ya robo finali, yani inakuwaga hakuna timu ndogo, kwa sababu nao imepambana, imepitia misukosuko, milima na mabonde mpaka kuweza kufikia hatua ya kuingia group stage. Na nahisi mwenyewe unakuwa unaelewa katika kombe la shirikisho ni timu gani ambazo zinaingia huku. Kuna zile ambazo zenyewe ziko shirikisho, alafu kuna zile ambazo zimefeli kule Champions League na kuweza kushuka huku chini kuja shirikisho. Kwa hiyo zinapigwa playoff ili kuweza kujua nani anaendelea mbele, nani hawezi kuendelea mbele. Yeah.
Kwa mtazamo wako, kama tukisema tulinganishe ubora wa timu zote ambazo zimeingia sambamba na klabu ya Yanga, unaiona wapi Yanga kunako michuano hiyo ya shirikisho?
Hapa katika michuano hii kama kwa sababu wao ndo CAF ndo wanapanga draw, sisi tunaweza kufanya tu tathmini. Zipo timu ambazo naweza nikasema sio mpinzani mkubwa sana kwa Young Africans, na zipo timu ni mpinzani mkubwa kama Yanga akiweza kupangwa nazo. Kikubwa ni kinachotakiwa ni Young Africans kuweza kujipanga vizuri, kuwa na roho ya uthubutu, kuweka na roho ya ushindani. Yaani usiende kule kama unakubali kwamba mimi naenda kule, naenda tu kushiriki, naenda kule kama underdogs. Hapana, unatakiwa uwe na roho ya uthubutu kwamba mimi nataka nishinde. Nataka nishinde ni angalau nifike hata hiyo robo. Umeona? Kwa hiyo ukijiwekea malengo hayo, unakuta kwamba kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri kulingana na umeshawapa ari wachezaji wako, umeshawaambukiza ile sumu ya kutokushindwa. Wao wanataka kushinda tu. Kwa hiyo wakijipanga vizuri, basi kila kitu kinaenda vizuri, na Mwenyezi Mungu pia kumtanguliza mbele, basi kila kitu kinaenda katika mstari wake. Yeah.
Kwa haraka haraka tujaribu kuchambua walau timu ni tano kwa nafasi zake unavyoziona kwamba huenda timu ikipangwa na Yanga, Yanga na nafasi fulani katika kuendelea na mashindano hayo.
Hapa kwa haraka haraka kuna timu ambazo naweza nikasema ni mpinzani. Kama kuna huyu Pyramid. Pyramid ni mpinzani tosha kabisa kama atapangwa na Yanga. Yaani ni timu kubwa. Kuna TP Mazembe, kuna Marumo Gallants, sawa bana, kuna Saint Eloi Lupopo, kuna ASEC Mimosas. Yaani naweza nikasema hizi ndo timu zile kubwa kabisa kwamba yaani hizi timu ni kubwa, yaani ambazo ni tena ndio zitatoa ushindani wa kutosha kuelekea katika hatua ya makundi ili kuelekea katika hatua ya robo finali. Kwa mimi kwa ninachokiona kwa haraka haraka hapa Yanga ili atoboe, nafasi yake ipo ya kuweza kutoboa, ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu hatua ya makundi inakuwa ina mechi 6-6 kama sikosei yete. Ya mechi 6-6. Kwa hiyo Yanga anatakiwa a perform vizuri, aweze kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, yaani Estadio de Benjamin Mkapa aweze kuitumia vizuri ili aweze kushinda mechi zote za nyumbani, aweze kuzishinda, aweze kuziwin zile mechi. Ukitegemea kwamba uje nyumbani tu afu unatoa draw, unatoa draw afu mwisho siku utegemee kwamba utashinda, hapana. Unatakiwa mechi zote za nyumbani zinakuwa tatu na hisi, si ndio? Kwa hiyo mechi tatu zile zote uhakikishe umeziwin zile mechi. Yaani hapo unakuwa na pointi 9. Kwa hiyo unakuwa walau unakuwa na advantage ya wewe kuendelea hatua ya robo finali. Kwani pointi 9 na utakwenda kucheza ugenini, sio mechi zote unaweza ukafungwa. Kuna zingine unaweza ukatoa draw, kuna zingine unaweza ukapata bahati ukafanyaje, ukashinda. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi pointi 9 ambazo wewe umepambana kuzitafuta nyumbani, mechi zote umeshinda za nyumbani, ukiongeza na zile zingine za draw na nini, unakuta una point vizuri, unaweza ukaenda mbele. Yeah.
Kwa nafasi yako ama kwa uweledi wako, ukiangalia labda TP Mazembe tukijaribu kuilinganisha na Yanga, nani ambaye unamuona kwamba ana kikosi kizuri au nani ambaye unamuona kwamba ana nafasi nzuri ya kufika mbali kama ikitokea Yanga kapakiwa na TP Mazembe?
Ikitokea Yanga akapangana na TP Mazembe, Yanga ana kikosi kizuri sana kushinda TP Mazembe. Ana kikosi kizuri kushinda TP Mazembe kwa sababu sasa hivi msimu huu au misimu ya hivi karibuni TP Mazembe anakuwa amekuwa hana matokeo mazuri. Si ukiangalia Champions League, ukiangalia huku kombe la shirikisho amekuwa hana matokeo mazuri. Sawa. Kwa hiyo unavyokosa matokeo mazuri Inamaanisha kwamba kikosi chako kina udhaifu fulani. Kwanza akasema Yanga wana kikosi bora sana kumshinda nani? TP Mazembe. Ya, kwa hiyo kama atapangiwa kwenye group moja, Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda uwanja wa nyumbani kama mechi itaanzia nyumbani. Wana nafasi kubwa. Hata Kongo pia, Yanga pia Kongo wapo, Yanga Kongo ni kama nyumbani. Kwa hiyo pia wanaweza kashinda pia. Ya. Mazembe kwa Yanga ni wa kawaida sana. Yeye usiongei labda ni ushabiki, lakini tunaongea ule ukweli. Mazembe kwa Yanga ni wa kawaida. Ila tu kitachowaogopesha wachezaji wa Yanga au mashabiki na wadau wa soka wa Yanga kwamba labda ni timu kongwe alafu ni timu zoefu. Wanaweza hiko ndio kitawaogopesha, lakini ukija katika swala la kuperform mpira uwanjani on the pitch, Mazembe wa kawaida sana kwa Yanga. Yeah.
Ukiangalia historia ya Pyramids, historia na ukubwa na jinsi walivyoshiriki mara zote walizoshiriki Pyramids sambamba na klabu ya Yanga. Ikitokea mathalani Yanga akapangwa mechi ya kwanza na Pyramids, unaiona wapi nafasi ya Yanga?
Kwa Yanga ikipangiwa na Pyramids, nafasi ya Yanga ni ndogo, na ndio nachokisemea kwamba Yanga hawezi kumfunga Pyramid nyumbani. Nyumbani kwake, yani Uarabuni, hawezi kumfunga. Pyramid ana kikosi kizuri sana kumzidi Yanga, alafu ni timu zoefu, timu kongwe na ni timu kubwa. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo Pyramid ikitokea kipangiwa na Yanga, Yanga aforce ashinde mechi ya nyumbani. Yeah. Wamchezeshe Pyramid saa 9 jua kali, basi wanamfunga vizuri tu. Lakini wakitegemea kwamba waanze naye hapa kwa Mkapa, waforce watoe draw wasifungwe, wakienda Uarabuni kilio kitakuwa kwao. Yeah. Kwa hiyo Pyramid ukilinganisha na Yanga, Pyramid ni timu zoefu sana kuzilinganisha na Yanga, naona wana kikosi kizuri na kipana kumzidi Yanga. Yeah.
Ukweli kwamba wapenzi na washabiki wengi wa klabu ya Yanga wanatamani wafahamu ikitokea kwamba timu yao ikapangwa na nani, matokeo yatakuwaje. Sasa kwa uweledi wako tujaribu kuangalia jumla ya timu zote ambazo zipo kwenye shirikisho ni jumla ya timu 20. Mathalani tunachukua kuna asilimia 2, kuna 70 na 30. Tujaribu kumwangalia timu ya kwanza, let's say Pyramids ikipangwa na Yanga, Yanga unampa asilimia ngapi? Unampa 30, unampa 70. Wa pili nani? Mpaka mwisho tujaribu kuona kwamba kwenye timu 20 au timu 19 ukimtoa Yanga mwenyewe, nani na nani ambaye huenda Yanga kawa na nafasi kubwa ya kupata matokeo.
Tuanze na hizi timu kwa sababu timu haziko hizi tu ambazo zimeingia, si ndio eh? Kuna timu zingine eti. Kwa hiyo hapa nikipanga timu nne nne, nikipanga timu nne nne ili kuweza kuingia hatua ya robo, naanza na timu hii ambayo ni wale watu ambao hawa waliotoka huku ni wale watu ambao nahisi walifeli Champions League, si ndio? Wakaweza kwa kudondokea huko shirikisho ambao wameweza kupita, si ndio? Kwa ndio hao wamewekwa listi yao ya pamoja, si ndio? Ambao wao wanaenda kukutana na wale wengine ambao waliperform vizuri katika kombe la shirikisho, si ndivyo? Kwa sasa tutulili na hii listi hii hapa. Sawa bana, tudili na hii listi. Sawa bana, kwa sababu kuna kina Berkane huko. Tunaelewa vizuri. Tudili na hii hapa. Tudili na hii hapa ambayo tunaiona. Ikitokea Yanga akapangwa na timu hizi, mfano Yanga labda akawekwa na Al Akhdar, labda tunasemea alafu tukamweka labda na mfano Real Bamako hawa, Real Bamako labda tukaweka na ASEC Mimosas. Kwa grupu hili Yanga anaweza, kama ikitokea ikapangwa hivi, Yanga wanaweza wakatoboa vizuri sana, kwa sababu ASEC Mimosas tunawafahamu au wanawafahamu alikotoka Aziz Ki, Real Bamako tunawafahamu pia, Al Akhdar tunawafahamu. Al Akhdar ndio wale ambao walicheza na Azam kama sikosei, si ndio eh? Kwa tunawafahamu, tumewaona wakicheza na Azam. Ni timu nzuri, lakini ukilinganisha na Yanga, sawa, ukilinganisha na Yanga kwa Al Akhdar, Al Akhdar naweza nikasema ni wa kawaida sana, na ndio maana nasema kwamba Yanga waweze kushinda mechi zao zote zilizopigwa kwa Mkapa, sawa, waweze kuziwini mechi zote, hata kama atakuja kupangiwa na Pyramid au atapangiwa na USM Alger, washinde mechi zote ambazo zitapangwa zichezwe kwa Mkapa. Hizo mechi zote wakishashinda wanakuwa na pointi 9, wamejipa nafasi kubwa sana ya kuweza kupenya. Hizo zingine huko za ugenini, wao waweze kufanya nini? Waweze tu kuforce, waweze kutoa draw, sawa.
na kuforce kwamba wasifungwe magoli mengi. Umeona? Kwa hapa likitokea kundi likapangwa kama hivi ambavyo nimelist hapa, Yanga ana nafasi kubwa ya kuweza kupita. Naweza nikasema labda ana asilimia labda 40 ya Yanga kuweza kumove kama litatokea kundi hili. Kama Yanga atapangwa na TP Mazembe mfano, akaja labda akapangwa na USM Alger, akaja akapangwa na Askokara, mfano na Future FC, Yanga pia ana nafasi ya kutoboa kwa sababu wengi wao cha kwanza wameshaweka hofu na uwanja wa Mkapa, wakifuata historia ya Simba kwamba Simba ukutana naye uwanja wa Mkapa basi itakukuta kitu. Na kwa hiyo timu zinazokuja, timu za ugenini zinazokuja uwanja wa Mkapa tayari zimeijengea ile hofu. Japokuwa hawaendi kukutana na Simba, waenda kukutana na timu nyingine, lakini tayari washaweka nini? Washaweka ile hofu kwamba hawa watu wakiwa uwanja wa nyumbani ni wakali sana. Tunaelewa vizuri, tofauti wakiwa nje ya uwanja wa nyumbani. Kwa Yanga nachowasihi waweze kuplay part yao vizuri, waweze kushinda mechi zote tatu za uwanja wa Mkapa. Zilizopigwa uwanja wa Mkapa, waweze kushinda mechi zote. Hapo Yanga nafasi ya kutoboa anayo kwa 80%. Tunaelewa vizuri. Hizi 20 anaenda kutafuta nje ya uwanja wa Mkapa. Umeona? Kwa nini nikasema hivyo? Kama atapangwa katika kundi moja na TP Mazembe na Future FC, Askokara na USM Alger, Yanga nafasi ya kutoboa anayo. Kama atapangwa na Marumo Gallants, akapangwa tena labda na Pyramid, akapangwa labda na Saint Eloi Lupopo na Adabu Noah hawa, sawa. Nafasi ya kutoboa Yanga inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna Pyramid, kuna Marumo Gallants ni timu kubwa, ni timu kongwe. Sasa vizuri, alafu kuna hii Saint Lupopo, SE Lupopo. Hawa watu ni balaa sana. Kongo hii. Sasa vizuri, ni watu ambao wanapiga mbungi kweli kweli. Na Pyramid ukizingatia muone historia yao na nini na vitu kama hivyo hapo. Kwa Yanga mimi naiona mbali. Nacho kazia kusema kwamba waweze tu kushinda mechi zote. Kama ataweza kudeserve kushinda mechi za nyumbani, basi Yanga ana nafasi kubwa ya kuweza kupafuku ya kuingia robo finali ya kombe la shirikisho. Tunaelewa vizuri. Lakini kama wataenda mtiririko ule wa kwao kwamba wa nini waweze kufanya wasifungwe uwanja wa nyumbani, basi mtiririko huo ni mzuri, kwa sababu mechi kama hizi za ushindani katika klabu bingwa hizi, kombe la shirikisho na nini, kila mtu anashinda kwake. Jitahidi kwako uweze kushinda, japokuwa usishinde goli 4, goli 3, japokuwa upate, yani upate pointi 3 muhimu, lakini usifungwe wala usitoe draw. Hapo kidogo inakuwa unajipa nafasi ya kushinda. Tumeona Juventus alivyofeli tukienda Ulaya kwa sasa Champions League, tumeona alivyofeli akadondokea Europa. Juventus ni timu kongwe, tunaelewa vizuri, lakini wamefeli, wamefungwa nyumbani na timu karibia PSG wamemfunga nyumbani. Ukija kwa nani Benfica wamemfunga nyumbani na ugenini. PSG nao wamemfunga nyumbani na ugenini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni ameruhusu kufungwa nyumbani kwake, na ndio maana unakuta anafeli. Lakini kama nyumbani kwako uliplay part vizuri, ukaweza kupata point katika mechi zote ambazo umecheza nyumbani, wewe nafasi ya kutembea unayo. Na hii dhana kwamba ushindi kupatikana kipindi cha pili unapoingia katika michuano hii, ukiangalia Champions League sawa na timu, lakini ukija huku chini kuna timu tena, kuna timu zile zoefu, timu kubwa zipo kombe la shirikisho. Ukija ukienda na nadharia kwamba eti nianze kutafuta matokeo kipindi cha pili, unafeli. Tafuta matokeo kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili unaenda kufanya mahesabu. Kama unaingia katika defense plan, unaingia defense plan. Sijui unanielewa vizuri. Ukitoka hapo matokeo unayo. Lakini ukisema kwamba kipindi cha kwanza uforce utoke bila bila au moja moja, kipindi cha pili uanze kuforce matokeo. Yule anayetoka naye kipindi unayetoka naye anaingia vyumbani yule mpinzani wako, naye akirudi anasema hivyo hivyo kwamba naenda kujilinda, matokeo yaishe hivi hivi. Kama nimemfunga moja basi baki hii moja bila mpaka dakika 90, kama ni moja moja basi baki hii draw mpaka dakika 90. Kwa hiyo wanatakiwa wawe na plan kubwa. Hii plan ya kufunga kipindi cha pili waachane nayo, yaani wajitahidi waondokane nayo hii. Watafute matokeo kipindi cha kwanza. Yaani cheza utasema kwamba kombe liko uwanjani kipindi cha kwanza ili uweze kupata matokeo mazuri. Hizi ni mechi kubwa. Sio ucheze hapa, ucheze na Namungo, ucheze na EF, unajua. Unakutana na timu Kongo, unakutana na timu kubwa, na ndio uzoefu unapopatikana hapa. Yeah.
Kwa ubora wa benchi la ufundi la Yanga, kwamba kwa walimu, kocha Nabi pamoja na sajili ambazo klabu ya Yanga wamefanya kwa msimu huu, sambamba na timu zote ambazo zinashiriki kunako shirikisho, Tathmini yako ni nini? Unaiona wapi Yanga? Je, tuseme kwamba inaweza akachukua kombe?
Kuchukua kombe tunaongopeana. Kuchukua kombe si tuombe tu Mungu, inaweza ikatokea siku, lakini kwa siku za hivi karibuni Yanga wanahitaji kujitengeneza kuweza kuwa wazoefu na michuano hii. Si unanielewa? Swala la kuchukua kombe ni ngumu. Ugumu wake uko wapi? Kwamba wenzetu wamewekeza sana. Ukiangalia mfano Al Ahly. Al Ahly wana kikosi cha hela nyingi, wana kikosi kikubwa, wana deserve, wanatia hela, wanawekeza. Lakini ukiangalia sisi timu za Tanzania kwenye kuwekeza inakuwa ni hafifu. Yaani tunakuwa tunajibailia, tunachungulia hela. Unapomwona mchezaji mzuri Victorien Adebayor mfano, ambaye ametoka ASEC Mimosas akaenda Berkane. Si unanielewa eh? Simba alikuwa anamtaka. Na hela ambayo walikuwa wanaitaka ASEC Mimosas ilikuwa nyingi. Lakini kama kweli wewe unataka uwekezaji na unataka ubingwa, ushinde ubingwa wa Afrika, tia hela, hela inarudi. Kwa sababu ile michuano pia yenyewe pia ina hela. Ukiingia mfano umeshaingia group stage unachukua pesa. Ukiingia robo finali unachukua pesa. Ukiingia nusu finali unachukua pesa. Ukiingia finali unachukua pesa. Na pia ukichukua ubingwa unachukua pesa. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni mchezo wa pesa, ni hela nyingi, mchezo na hela nyingi, na ndio maana wenzetu wanawekeza vikosi vyao vya hela nyingi. Unakuta mchezaji mmoja tu ana kosti karibia milioni karibia mia ngapi huko, mwingine anakaribia bilioni 1. Umeona? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hawa watu wamejipanga, ni ngumu kuweza kushindana nao. Nguvu ya pesa ya kwao ni kubwa kuliko sisi. Sisi tunajibailia, mchezaji unataka mchezaji mpaka amalize mkataba ndio twende. Hatuna kawaida ya kuvunja mkataba, ni mara chache sana naona Yanga wanajaribu hilo kuvunja mkataba. Lakini ukiangalia Simba mpaka mchezaji awe huru ndo anakwenda kumchukua na kwa bure tu. Umeona? Mchezaji labda atakaye hela ndogo ndo anakwenda kumchukua. Yaani tusiende na nadharia hiyo kwamba tu tukishamchukua twende tukamtengeneza awe mkali. Mchukue akiwa mkali, tia hela ili aje kukupa manufaa baadaye. Kwa sababu anapokuja kuwa mkali wewe unakuja kufanya biashara kubwa, biashara nzuri. Mimi nakupa mfano mzuri. Mfano Mayele, Fiston Kalala Mayele wa Yanga. Anavyo perform hii perform yake alivyokuwa kwenye form sasa hivi. Wewe unafikiri Yanga au mfano Yanga wakiamua kumuuza au timu imekuja kuleta ofa pale inamtaka Mayele, unafikiri Yanga watapiga hela kiasi gani? Yanga watapiga hela nyingi. Kutokana yupo kwenye form kabisa, unamuona kabisa. Yupo kwenye form kweli kweli. Ukija hata kwa Simba mfano labda wanamtaka, let's say wanamtaka Sakho, umeona kwa alivyokuja Sakho na alivyokuwa sasa hivi, unafikiri Simba watapiga pesa kiasi gani? Kwa sasa tusiweke nadharia kwamba tumchukue mchezaji akiwa hafai basi sisi tumfanye anafaa. Mchukue anafaa alafu muongezee awe anafaa zaidi. Hapo unapiga hela huku kwenye kwa Afrika huko utakuwa unapeta. Kila unakutana naye unamweka. Kila unakutana naye unamgonga, kila unakutana naye unamgonga, kila unakutana naye unamgonga. Kutokana na nini? Tayari una kikosi ambacho wewe umewekeza hela nyingi, alafu ni kina wachezaji wazuri. Wewe upati shida. Si umeelewa hapo? Yaani upati shida hata kidogo. Kwa Yanga mimi nachoomba tuendelee kuombea, nachowasihi, nachoendelea kuzungumza na sisitiza pale pale waweze kushinda mechi zote tatu za uwanja wa Mkapa. Nafasi ya kupita wanayo. Yeah.
Naam, kumekuwa na watu wengi sana hawaamini uwezo wa Yanga hasa kwenye mishindano hii au michuano hii ya kimataifa. Kauli yako ni nini kwa watu ambao hawaamini hasa hasa wapenzi sambamba na washabiki wa klabu ya Yanga?
Linapokuja swala la kimataifa, jamani, tusibeze sana Yanga. Kwa sababu mimi nitauliza swali. Kwani Simba imetokea wapi? Simba ili struggle miaka 5 kwa hapa ndani haina ubingwa wowote ule. Wakawekeza, wakakaa chini, wakawekeza hela, wakaja wakaperform vizuri miaka 4. Kutokana na uwekezaji wao waliofanya, kutokana na nguvu ambayo waliweka ndani ya miaka 4, walicheza vizuri Champions League misimu mitatu mfululizo kama sikosei, si ndio? Waliingia robo finali kwa mara ya kwanza, waliingia tena wakakosa, wakaja wakaingia tena, si ndio? Wakaja wakafeli, wakaingia shirikisho, shirikisho pia wakaingia tena robo finali. Unaelewa vizuri. Kwa hivyo watu wasiwabeze sana Yanga kulingana kwamba eti Yanga hawawezi kimataifa. Angalia uzoefu wao, ni wana muda gani hawajaweza kuingia hii hatua, cha kwanza. Cha pili, angalia kwamba wana kikosi cha aina gani. Cha tatu, Angalia nafasi ya timu kwamba iko nafasi gani katika hii michuano ya Afrika ya CAF. Unaelewa vizuri eh? Kisha hapo jambo jingine, ukishayajua haya yote ndo anze kujaji sasa, ujiulize wewe mwenyewe maswali na ujijibu. Unaelewa vizuri? Yanga sawa, mashabiki wanaweza wakaibeza kwamba Yanga haina kikosi kizuri cha kimataifa. Bado uzoefu, bado ndo anaanza hivi. Sawa. Hata Simba naye alikuwa hivi kama unakumbuka. Yanga anaenda watu, Yanga anapanda ndege ya kimataifa, Simba amebaki nyumbani. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga na wao ndo wanaanza hivi sasa. Kwa hiyo kinachotakiwa waendelee kuwa prove wrong hawa mashabiki wala miogo. Wenyewe wanawaitaga hivyo. Sawa, kwamba sisi tunaweza, ndo tunaanza. Hapa ndo pa kujichukulia uzoefu. Unapoenda unafanyiwa fitina na hivi unakuwa unajifunza. Unajua safari ni kujifunza eh? Unaposafiri, unapotoka unakuwa unapata mafunzo fulani. Kama ukutana sehemu mpata changamoto hii, umeenda sehemu ukutana na changamoto hii, umeenda sehemu ukutana na changamoto hii hapa. Kwa hiyo unakuwa unajifunza. Kwa hiyo akienda labda mfano kwa Waarabu, wamefanyiwa fitina hizo, wamefanyiwa fitina hizi, wanakuwa wanaelewa kwamba Waarabu ni watu aina gani, tunacheza nao vipi. Wameenda labda South Africa na Kaizer Chiefs, wamefanyiwa figisu hiyo, wamefanyiwa figisu hiyo, kwa hiyo wanakuwa wanajua namna gani ya kuweza kuzovercome hizo situation. Kwa hiyo sasa mi Yanga naona bado, umeona, ndio wao yani wawape muda, ndio wanaanza hivi. Ila Yanga wana kikosi kizuri sana. Ila hii ni michuano ya kimataifa, sio michuano ya ndani. Sio, unaelewa vizuri? Unaweza ukawa na kikosi kizuri alafu kwenye michuano ya kimataifa bado ufanye vizuri. Nitapa mfano Manchester City. Hivi kwa Ulaya sasa hivi, sawa, mfano ligi ya ndani pale Uingereza EPL. Kuna timu ambayo ina kikosi kizuri kama Manchester City. Lakini mbona UEFA hawapati? Na wanahaha kweli kweli kupata hii UEFA na hawana UEFA. Na waliweza kufika nusu finali ya UEFA. Na finali pia walifika na hawakuweza kuchukua ubingwa na wana kikosi kizuri. Ujiulize kwa nini? Kwamba unaona kabisa kwamba kuwa na kikosi kizuri sio tija. Unaweza kuwa na kikosi kizuri alafu ukawa bado kule kuna timu zoefu ya ile michuano, unajua namna gani ya kuicheza. Kuna kina Madrid kule, kuna kina Bayern kule. Unaelewa vizuri? Kwani PSG ana kikosi cha shingapi? Kikosi ghali kabisa kipo PSG. Lakini angalia wanaoyafanya Champions League, wanaishia nusu finali. Wamemove labda wamefika finali na wameshindwa. Kwa hiyo tuwape muda, kwani ndo kwanza safari inaanza. Mimi nawaona mbali Yanga, ukiniuliza mimi. Naona mbali Yanga katika michuano ya kimataifa. Si Champions League, si Confederation Cup. Naona mbali, wana kikosi kizuri. Yeah.